Beatrice, haya tunatoka Mbeya tunakuja Dar es Salaam.
Abe. Mm.
Na Dar es Salaam kuna kwaya nyingi sana.
Mm.
Nyingine ni kubwa kabisa.
Mm.
Sio nyingine, nyingi.
Mm.
Kubwa kabisa na maarufu hapa Dar es Salaam.
Mm.
Nyingine ni za kawaida lakini zinafanya utume mzuri sana. Kwako ilikuwa ngumu kiasi gani kuchagua ni kwaya ipi uende ukahudumu kama mwanakwaya, hasa kukitumikia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia na unakipenda sana kwa udhati wa moyo wako?
Haikuwa ngumu kuchagua.
Ni kwa nini?
Kwa sababu nyumbani kwetu ni Tabata na tulikuwa tukija Dar, tukija kutembelea, tunaenda kusali makuburi.
Ah, nyumbani ni Tabata kwa hapa Dar es Salaam.
Eh.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa napajua makuburi na hata mimi nilikuwa nasema nikijaenda Dar, nitaenda kuimba popo.
Ah, kwa hiyo ni kama ulikuwa umeshapanga kwamba nikija kwenda Dar tu, kwaya ambayo nitaimbia ni KMK.
Mm. Pale pale.
Oh, hongera. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Ulipofika tu ukaenda ukajoin.
Haikuwa ngumu. Mm. Mm.
Hongera sana. Na tukumbuke kwamba kama nilivyosema mwanzo, JMC ni kwaya kubwa sana ambayo inaonekana ulimwenguni kote tuseme, na hasa katika viunga vyetu vya Afrika Mashariki na Kati.
Asante. Mm. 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 Mm.
Sasa mapokeo ya wanakizito pale kumpokea Beatrice ambaye wamekuwa wakimtazama kupitia kazi za JMC yalikuwa ni aje, na wewe ulijisikiaje na mapokezi hayo?
Mm. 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 Mi nilifurahi sana KMK, walinipokea vizuri sana, especially sauti ya kwanza.
Mm. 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 Mm.
Yaani nilipokelewa vizuri, nilipata dada, yaani nimepata dada wengi pale, nimepata familia pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, alinipokea vizuri sana. Kwenye kunipokea, alinipokea vizuri.
Mm.